Mmoja kati ya kila Wakenya watatu ana matatizo ya akili. Haya yamejitokeza katika kongamano la wanasaikolojia hapa jijini Nairobi. Muungano wa wanasaikolojia umependekeza elimu ya umma kuhamasisha Wakenya kuhusu hali za akili. Daktari Kamau Nyoro amesema kinyume na fikra za wengi, Shirika la Afya Ulimwenguni linasema asilimia 90 ya vitanzi duniani husababishwa na ugonjwa wa akili.
One of the countries faring badly as far as mental conditions are concerned, and by implication in Africa, because mental health in Africa is either considered a curse or a witchcraft, and therefore the stigma associated with it caused many people not to open up.
It was something like an abomination. It's not a subject that should be talked about. It is a taboo. And so you realize there has been that kind of stigma. This person has been cursed. This person or the gods are against the person. That is the kind of learning that we've had socially and culturally.